Naitwa Abduli, jina langu la kazi wananiita photographer. Naipenda kazi yangu licha changamoto zinazonikabili. Ni mengi hatari nayoyapitia, shida nusu ya kufa yamechenja akili yangu na kuvuruga ndoto nilizozitabiri. Chanzo bishi wa mapenzi, kung'ang'ana kushindwa siwezi, miti yote kujiona mikwezi. Nawaza uenda kisa kazi ndo inafanya msimamo siwezi, hadi nakosana na wazazi. Ahe, tamaa zikanipeleka kwa Husna, kanipenda sana. Baba kanipa baraka zote, nsimwache nimoe huyu mwana, ila nkashindwa kujizuia, baada Blandina kuniingilia, kwa pesa mahaba kunimwagia, nikadata. Kumbe niwapita misi kujua, mwisho wa siku nikafumaniwa, na kule Husna nishamzingua, yani utata. Photographer, photographer, hii ni story ya photographer.
Twende ukale mwanangu chakula. Usipende ukaa nje peke yako. Twende tukale chakula mwanangu ndani.
Sasa siku ya pili nikaenda nikaomba niwe nawapelekea nani maziwa. Umeona? Sasa Mungu alivyokuwa wa ajabu, wakakubali niwe napeleka oda ya maziwa.
Ah bwana acha.
Kila siku unavyoniagiza nani vitafunwa pale pale, yaani nikikosa pale ni mara 10 na wakanue sehemu nyingine, afu waje anifungie yeye.
Ka we kwa hiyo vyote tunavyokulaga kulaga hapa vyote unahongwa huko.
Natoa hela unasema no.
Ah, endelea basi na story naye, si utani tu, utaniwi.
Wewe naye ndio wako. Masumbuko bwana, manya mauzembe hiyo. Umeona bwana?
Body. Ehe.
Bodi. Mwenyewe kwanza dokta akasema hapa nani ili mwili ipungue. Kwanza baadaye niendelee kukupa baya basi.
Haya bwana sema sema.
Niendelee kumalizia story.
Ndimo bwana.
Story yangu tena.
Sema bwana sema na kusikiliza sasa hivi. Haya sema.
Umeona? Wakanipa nafasi ya kuongea naye yule ili awe anakuja yeye kuchukua maziwa.
Ehe. Ndio. Anakuja huku.
Anakuwa anakuja huku. Na mimi sasa ndo nataka yani awe malizia sasa.
Shemeji. Kaka ila
Yaani huyo mzuri, yani mzuri kama wewe.
wewe tunachepuana.
Nakutania hivi.
Ndimo. Kwa hiyo unataka uniambie sasa hivi humu hatutaangalia na midevu sasa hivi.
Ha.
Midevu kila siku.
Kwanza nitamwambia bosi sasa hivi siwezi nikalala na watoto wadogo. Atanijengea hata kwa pale kidogo kwa chini pale mwisho wa shamba pale. Wewe utakuwa unaenda kutukatia katia kuni, shemeji yako atakuwa anapika.
Umekuwa house boy sasa.
Utajua wenyewe, uwe house boy, uwe house mvulana, utajua.
Sasa huku sasa anakuja lini?
Alafu kwanza wewe una matusi wewe.
Tuachane nayo. Anakuja lini?
House boy ndio nini?
House boy yani mfanyakazi wa kiume.
La saba hiyo inafanya kazi.
Kwa huku sasa anakuja lini?
Yaani ninavyokuambia kuanzia kesho mtoto ndani ya nyumba. Alafu sitaki masumbuko. Akija yeye sitaki uonekane.
Cha. Hata sipoonekana na huu. Ndimo.
Niliwakuta nani madada anasema na alisema hivyo hivyo ina huu.
Ndimo. Kwa hiyo ulipomwambia kwamba unampenda naye akasema nami nakupenda zaidi jamani.
Yaani sauti yake vile jamani, yani nini sasa?
Haya bwana. Panga hilo sasa hivi. Ukakate fito.
Unajua anaitwa nani?
Nikumbushe
Jina lake lina sadifu yaliyomo.
Wewe hujasoma yaliyomo umeyajua wapi? Haya sasa.
Yaliyomo?
Labda umesoma.
Siyajui, kwani lugha gani hiyo yaliyomo? Yaliyomo. Si Kiswahili?
Haya, ukate anaitwa nani jina?
Farida. Yaani mtoto. Kwanza mweupe. Ina maana hata tukizaa mtoto atakuwa maji ya kunde.
Puzi wewe, kakate nani huko basi. Kakate fito basi ili tunani.
Hilo halina mchumba hilo.
Ah. Kwenda.
Hilo. Mungu anipe nini mwaka huu ndimo mimi jamani. Ah, mashallah jamani. Ah, maisha bwana. Unaweza ukakaa popote.
Nyanya shilingi ngapi?
200.
Limao?
100. Pilipili na 100.
Pilipili?
Tatu 100.
Haya. Nachukua nyanya, nachukua pilipili hoho, limao na pilipili za 100. Hii hapa. Si 500 inakuwa?
Inakuwa 500.
Haya, asante.
Haya.
Hehe. Simama kwanza dada.
Utanipa lini sasa? Kila siku una, kila siku una.
Sasa hivi nakupa kidogo. Kesho kutwa nakupa tena.
Ani nyumba hiyo.
Nyanya shilingi ngapi?
200.
Limao?
100.
Utaki hata nikushike yani.
Sio hivyo. Hebu nisikilize, hebu niachie kwanza.
Kuja hapa. Ndimo.
Jinga.
Unataka kunibaka.
Ha?
Ha nini? Nyinyi mnataka kunibaka.
Ulikuwa unataka kumbaka mke wangu?
Shemeji.
Kaa kimya.
Photographer, hii ni story ya photographer. Hey, photographer, photographer, huu ni mkasa wa photographer. Hey, photographer, photographer, hii ni story ya photographer. Hey, photographer, photographer, huu ni mkasa wa photographer. Stress na mawazo vikazidi, nikaona ninywe pombe, na vile sina pesa imebidi mtaa wa nyuma jichanganye. Na leo hadi nazima sijelewi, babangu nimeshamkosea, malengo ya maisha nishafeli, jeuri yangu inanikomoa. Ah, baba nisamehe, Husna nisamehe, dada yangu nisamehe, baba nisamehe.